Mambo vipi mtu wa nguvu, of course. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo Juni 12. Of course ni Jumatatu ya leo. Of course tunapitia taarifa ambazo tuko nazo kwenye magazeti ya kitaifa kuanzia hard news, michezo mpaka udaku. Magazeti ya leo bana yameamka na taarifa ambazo zinatofautiana tofautiana, lakini taarifa kubwa kwenye magazeti ya leo ni kuhusiana na ishu ya bosi wa EWURA kusimamishwa kazi usiku wa manane na waziri mkuu, ambapo siku jana asubuhi taarifa ilianza kutoka kwenye mitandao na kuzagaa kwenye vyombo vya habari na kueleza kwamba bosi huyo amesimamishwa kazi bila kile ambacho kilikuwa kimeelezwa sababu ni nini. Lakini leo magazeti yamejaribu kutoka na taarifa hiyo kuhusiana na sakata hilo. Kama unavyokumbuka pia leo Mheshimiwa Rais John Magufuli anapokea ripoti ya kamati ya pili ya wanasheria wataalamu wa masuala ya madini ambao watatoa hitimisho la nini serikali inatakiwa kufanya kuhusiana na sakata la mchanga wa madini ambao umezuiliwa kwenye makontena mbalimbali maeneo mbalimbali nchini. Kwa leo kaa karibu na AyoTV ambayo itakufahamisha kila kitu ambacho kinaendelea kutoka Ikulu Dar es Salaam, ambako tutaripoti live kila kitu kuhusiana na kukabidhiwa na kile ambacho kimeandikwa kwenye ripoti hiyo ambayo inakabidhiwa rasmi leo kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Mimi ni David King, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo Jumatatu. IPTL ya mng'oa bosi wa EWURA usiku wa manane, hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa mbele. Wamemnukuu pia kauli ya Rais Magufuli ambayo alishawahi kuitoa mwanzoni kabisa wakati anaingia madarakani kuhusiana na sakata la IPTL. Rais Magufuli alikaririwa akisema, ni matumaini yangu kuwa sitasikia tena mnaleta mapendekezo ya kwamba tunataka kuongeza mkataba huu au tunataka kukodi mtambo huu. Suala la kukodi likalegee, lizimie na life kabisa huko huko. Hii ni kauli ambayo aliwahi kuitoa Rais Magufuli kuhusiana na sakata la IPTL ambalo limehusishwa moja kwa moja na kung'olewa kwa kigogo huyu kutoka EWURA. Kiporo cha majibu ya askofu sakata la mchanga kuanikwa leo. Filimbi kutumika kuamsha wapiga kura nchini Kenya. Upinzani waibuka na bajeti ya shilingi trilioni 29, lakini pia mtoto wa Gaddafi achiwa huru. Magembe aiambia Uingereza kuwa kuna utakatishaji fedha kwenye mifugo. Chadema wampa kazi mke wa Lowassa. Ili ni gazeti Mwananchi ukurasa mbele limeandika. Lakini pia taarifa kuhusiana na IPTL inasema kama aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na umeme na maji EWURA Felix Ngamlagosi angekumbuka kwamba Rais Magufuli aliwahi kutaja neno IPTL kwa hisia, angezuia tangazo la kutaka wananchi watoe maoni yao kuhusiana na kampuni hiyo ya kufua umeme, na angezuia tangazo hilo, huenda angekuwa amejiepusha na hatua zilizochukuliwa na waziri mkuu na taarifa kusambazwa juzi saa 7 usiku. Ngamlagosi amesimamishwa kazi na taarifa haikuwa na mengi ya kusema kuhusiana na hatua hiyo, kama imesababisha tangazo la kutoka maoni ya wananchi kuhusu IPTL au kosa jingine. Lakini hotuba ya Rais Magufuli wakati wa kuzindua kituo cha umeme cha mradi wa Kinyerezi 2 uliofanyika Machi 16 mwaka jana unaweka dokezo sababu za hatua hiyo. Nikimnukuu anasema, ni matumaini yangu kwamba sitasikia tena mnaleta mapendekezo ya kwamba tunataka kuongeza mkataba huu au tunataka kukodi mtambo huu. Suala la kukodi likalegea na lizimie na life kabisa huko huko. Hayo mawazo yafe sasa, tuwe na mawazo ya kujenga mitambo yetu. Cha kuwazima ni kibaya hivi sasa, hii ya kukodi ya kuwazima achaneni nayo, nendeni na mawazo ya kujenga mitambo yetu. Tumechoka kuchelewa, kuchezewa. Kuna miradi hapa ya hovyo kweli, kila siku inazaa matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wakati huo ni Profesa Sospeter Muhongo ambaye ametenguliwa nafasi yake, pia alishavuliwa waziri kutokana na kutosimamia vizuri maagizo ya kusafirishwa nje mchanga wa madini hadi Rais Magufuli alipotoa agizo la pili. Katika hafla ya uzinduzi wa mradi huo wa umeme wa gesi wa Kinyerezi 2, Rais alisema Profesa Muhongo akisikiliza ushauri kutoka kwa wataalamu kuhusu mitambo ya kukodi, naye atakuwa hafai kwa kuwa anayeshauri atakuwa si mtaalamu mzuri na ikiwezekana amtoe. Si umeme wa kukodisha kodisha, umeme ni kwa ajili ya watu kutumia. Ndio maana kumekuwa na matatizo mengi, mara IPTL mara nini, ni kwa sababu tulizoea umeme wa kukodisha kwa wafanyabiashara, alisema Rais Magufuli. Lakini tangazo la EWURA linaonyesha kwamba nia ya kuongeza mkataba wa kampuni hiyo, nafasi ya IPTL ambayo imekuwa na matatizo kadhaa tangu ilipoingia mkataba na shirika la umeme TANESCO katikati ya miaka 90, iwapo wananchi wangeridhia. Taarifa iliyotolewa jana na Ikulu ilisema Waziri Mkuu Majaliwa amemsimamisha kazi Ngamlagosi kuanzia Juni 11. Taarifa iliyosainiwa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam na Gerson Msigwa ilitolewa usiku saa 7:01 kuamkia jana, ingawa hakuna sababu za kusimamishwa kazi zilizotolewa katika taarifa hiyo. Lakini uamuzi huo umekuja wiki moja baada ya kampuni ya IPTL kuomba kuongezewa mkataba ama kuongezewa muda wa leseni kuiuzia umeme TANESCO. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma. Chadema ampa kazi mke wa Lowassa. Taarifa inasema wanawake wa Chadema wamemtwisha Regina Lowassa mzigo wa kuongoza mapambano ya ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Akizungumza na wajumbe wa baraza hii kuu la wanawake wa Chadema Bawacha mjini Dodoma jana, Regina ambaye pia ni mke wa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa alisema maandalizi ya uchaguzi huo sasa yanapaswa kuanza mapema. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Lowassa aligombea urais kupitia Chadema na kushirikiana na vyama vya upinzani vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, na hivyo kuweka ushindani mkubwa dhidi ya chama tawala ingawa hakushinda. Jana Regina pia alisema ushindi wa chama hicho uko mikononi mwa wanawake wa Tanzania. Kwanza niwashukuru kwa mapambano mlioyafanya mwaka 2015. Nataka mfahamu kwamba bado Chadema inapendwa na ina nguvu kubwa kuliko wakati mwingine. Msikatishwe tamaa bali tusonge mbele, alisema Regina. Mama huyo aliwataka wajumbe kujiamini zaidi na kupeleka ujumbe kwa wenzao ambao wamedhamiria kufanya mageuzi makubwa, lakini akawataka wasilale. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili. Upinzani waja na bajeti ya shilingi trilioni 29. Leo gazeti Mwananchi ukurasa wa 3 linasema kambi rasmi ya upinzani leo inawasilisha bajeti mbadala ya shilingi trilioni 29.9 kwa mwaka wa fedha 2017-2018, ikiwa ni pungufu ya asilimia ya shilingi trilioni 1 kulinganisha na bajeti ya Waziri Philip Mpango, huku ikiibua vyanzo vipya vya mapato. Hotuba hiyo itawasilishwa na naibu msemaji wa upinzani kwa Wizara ya Fedha na Mipango David Silinde, kutokana na mwenye dhamana hiyo Halima Mdee kuwa nje kwa ajili ya kutumikia adhabu. Katika kile kinachoonekana kuepuka hotuba yao kumezwa na hafla ya kukabidhi ripoti ya kamati ya pili iliyoundwa kuchunguza athari za kiuchumi kusafirisha mchanga wa madini nje na matatizo ya kisheria katika mkataba wa wapinzani, waliamua kuzungumzia kilichomo katika bajeti hiyo jana mjini Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari jana, Mdee alisema bajeti iliyowasilishwa na serikali mwishoni mwa wiki ilikuwa na mapungufu ambayo hayawezi kuwa na tija kwa Watanzania. Hata hivyo, mbunge huyo wa Kawe alisema upinzani unakubaliana na baadhi ya mambo ambayo serikali ilipendekeza kama kuondolewa kwa ada ya mwaka ya leseni ya magari, ongezeko la bei ya mafuta isipokuwa mafuta ya taa. Lakini pia Mdee alitaja vyanzo vipya ambavyo wapinzani wameviibua kuwa ni pamoja na mapato yatokanayo na uvuvi katika bahari kuu, madini ya vito kutokana na leseni ya kodi ya malipo ya kulingana na kipato yani PAYE. Nyingine ni kupunguza misamaha ya kodi kwa 1% ya pato la taifa, amana za fedha za kigeni yani Eurobond. Lakini pia kuna mapato kutoka sekta ya utalii na mapato katika sekta ya michezo ya kubahatisha ambayo kwa ujumla wake alisema vingeingizia taifa shilingi trilioni 30. Hilo ni gazeti Mwananchi liko na taarifa hiyo, pia unaweza kuendelea kulisoma. Kiporo cha majibu ya maaskofu sakata la mchanga kujulikana leo. Taarifa inasema kiporo cha maswali yaliyoulizwa na viongozi watatu wa dini kwa Rais John Magufuli kuhusiana na sakata la mchanga wa madini likiwemo la kuchukuliwa hatua ya waliohusika litajibiwa leo wakati kamati ya pili itakapowasilisha ripoti yake leo. Viongozi hao Padri Raymond Saba ambaye pia ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Askofu Onesmo Ndege kutoka Living Water na Askofu Mnunga kutoka Anglikana waliuliza maswali tofauti wakati wa hafla iliyoshereheshwa kwa burudani ya kukabidhi ripoti ya kwanza ya kamati iliyoundwa na Rais Magufuli kutathmini viwango ama kiwango cha madini kilichomo katika makontena 277 yaliyozuiwa bandarini. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kwenda kulisoma. Gazeti la Nipashe lenyewe kurasa mbele limeandika sababu bosi EWURA kutumbuliwa usiku, waziri mkuu Majaliwa amsimamisha kazi saa 3 kabla ya jogoo kuwika jana. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili ukurasa wa pili. Bajeti mbadala ya shilingi trilioni 30 kuwasilishwa leo. Mbinu mpya zaibuka wa utakatishaji wa fedha, walimu wakuu wasio na sifa wang'olewa halmashauri. Lakini pia kinara uchunguzi Lugumi aeleza siku 30 za jasho, nyavu za ya wazingira wauaji raia wa pwani. Sumaye aonya nchi. Taarifa katika ukurasa wa 5. Taarifa zaidi kuhusiana na sakata la Lugumi, taarifa inasema kama ulifikiri sakata la mkataba tata kati ya jeshi la polisi na kampuni ya Lugumi Enterprises Limited limeisha, ulikuwa unakosea. Mwenyekiti wa kamati hiyo iliyoundwa kulichunguza na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC Japhet Kosunga amesema sakata hilo halijaisha na kuwa uchunguzi huo ulibaini kuwapo kwa dosari lukuki za kufunika kombe ili kuhalalisha ubadhirifu wa mabilioni ya shilingi. Aprili 23 mwaka jana, PAC ililazimika kuunda kamati hiyo ndogo ili kuchunguza utekelezaji wa mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 37 na kuwasilisha ripoti ya uchunguzi wake bungeni. Kamati ndogo hiyo yenye wajumbe 9 kutoka PAC chini ya mwenyekiti wa Wasunga ilikuwa na wajumbe 5 kutoka chama cha Mapinduzi CCM, huku chama cha Wananchi CUF na chama cha Demokrasia na Maendeleo vikitoa wajumbe wawili kila kimoja. Akitangaza maazimio ya kuunda kamati hiyo kwenye jengo la ofisi za utawala wa bunge siku hiyo, makamu mwenyekiti wa PAC Aishi Hilaly aliipa wiki 4 kuanzia Aprili 24, 2016 kupitia hatua kwa hatua utekelezaji wa mradi huo. Kampuni ya Lugumi Enterprises Limited iliyokuwa inatekeleza mradi wa kufunga vifaa vya utambuzi wa alama za vidole yani AFIS kwenye vituo vya polisi nchini. Aishi pia alisema kamati hiyo ilitakiwa kuchunguza kile ambacho hakikutolewa maelezo ya kina maafisa wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Polisi walipoitwa na kuhojiwa na PAC kwenye moja ya kumbi za bunge mjini Dodoma Aprili mwaka jana. Mbali na Sunga pia ambaye pia ni mbunge wa Vwawa mkoani Songwe, wajumbe wengine ni ambao wametajwa kwenye gazeti hili. Kuko na taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo la Lugumi kwenye gazeti hili. Mbinu mpya za ibuka utakatishaji wa fedha. Taarifa inasema serikali imesema imebaini wafanyabiashara haramu wakiwemo majangili ambao hutakatisha fedha kwa kununua makundi makubwa ya mifugo ya kuyachunga kwenye maeneo ya hifadhi nchini na baadaye kuyauza kwa faida kubwa kwenye minada. Haya yamebainishwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe wakati akiwa kwenye mazungumzo na balozi wa Uingereza nchini Sarah Cook ofisini kwake mjini Dodoma mwishoni mwa wiki. Profesa Magembe alimweleza balozi huyo kwamba serikali tayari imebaini ujanja huo, sasa inajipanga namna ya kushughulika na wahalifu hao ili kukomesha kabisa matendo hayo. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Nipashe. Humu ndani pia kuko na taarifa kuhusiana hii ni taarifa ya EWURA ambayo inaomba wananchi kutoa maoni kuhusiana na ishu ya kuongeza mkataba kati ya TANESCO na IPTL, kuhusiana na kuongeza mkataba wao ambao utakuwa unaifanya IPTL kuwa mzalishaji wa umeme na kuiuzia TANESCO, sakata ambalo pia linaonekana kwamba bado lina utata na serikali. Mtanzania lenyewe ukurasa mbele limeandika dude la IPTL la ngoa kigogo aondolewa ofisini usiku wa manane, ripoti makinikia kutikisa taifa leo, upinzani waja na bajeti mbadala ya shilingi trilioni 29, mama mchoma mtoto kwa kuiba shilingi 7,000, wingu zito mauaji Rufiji, kiongozi mwingine auawa kinyama. Taarifa zaidi inasema wingu la mauaji limezidi kutanda katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani. Taarifa zinasema kiongozi mwingine wa CCM ambaye ni mjumbe wa Shina ameuawa katika kijiji cha Ikwiriri na watu wasiojulikana na mwili wake kutelekezwa eneo la daraja 3 wilayani humo. Akizungumza na Mtanzania jana, ndugu wa marehemu Isika Hamisi alimtaja ndugu yake aliuawa kuwa ni Masunga Mayuka. Na taarifa zaidi ziko kwenye gazeti hili Mtanzania kwenye ukurasa wa 4. Gazeti Tanzania Daima ukurasa mbele limeandika dude la IPTL la ngoa kigogo EWURA adaiwa kutaka kuongezea leseni lilishamng'oa Muhongo, Maswi, Tibaijuka, Jaji Werema na wengine. Zito amgeuzia kibao JPM. Wanafunzi 101 wapata mimba ndani ya miezi 6. Sumai tutashinda 2020. Samata alia na uwanja wa Azam. Bajeti mbadala hii hapa yabainisha vyanzo vipya vya mapato, vipaumbele vyake na hatua za kuongeza ajira. Hilo gazeti Tanzania Daima ukurasa mbele. Gazeti ya Habari Leo lenyewe ukurasa mbele limeandika mjadala wa bajeti kuhamia bungeni, kujadiliwa kwa siku 7 mfululizo, kuamriwa kwa kura ya wazi, mbaroni kwa kubaka binti zake wawili wanafunzi, mbivu mbichi, ripoti ya pili ya mchanga wa dhahabu ni leo. Hilo ni gazeti Habari Leo ukurasa mbele limeandika. Gazeti Uhuru lenyewe ukurasa mbele limeandika ole wenu mnaotumia dini kuchochea vurugu. Gazeti hili Uhuru limeandika taarifa katika ukurasa wa 4, mchezo mchafu wa majangili hadharani, Ngawia amuombea ushirikiano Mghwira. Wenye ulemavu waomba kupanda bure mwendokasi, mambo zaidi hadharani, mchanga wa madini, Kigogo EWURA asimamishwa kazi. Ile ni gazeti Uhuru. Gazeti Majira ukurasa mbele limeandika Sumaye asema Chadema itachukua dola 2020, asema wana CCM wamekata tamaa, azungumzia mchanga wa dhahabu, bajeti, mauaji Kibiti. Lakini pia wanafunzi wa kike abakwa hadi kufa, Gor Mahia mabingwa SportPesa Cup. Lakini pia serikali yazidi kuvuna gawio kwa mashirika. RC Tabora agiza wageni wajiorodheshe. Majaliwa msimamishe kazi mkurugenzi EWURA usiku. Hilo ni gazeti Majira. Gazeti la Udaku, gazeti la Ijumaa weekend, ukurasa mbele kunaonekana kuna picha ya marehemu Ndesamburo, lakini pia kuna picha ya waziri mkuu hapa mbele kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa mbele gazeti hili. Wakati ukurasa nyuma kuna picha ya mrembo Jokate kama ambavyo inaonekana ukurasa nyuma pamoja na familia ya Zari the Boss Lady. Gazeti la Kiu lenyewe ukurasa mbele bado kuna picha inamuonesha Donald Trump pamoja na rais wa Korea Kaskazini ambaye anaonekana kwenye ukurasa wa mbele, issue ikiwa inahusisha kuhusiana na vita ambayo inatabiriwa kwamba inaweza kutokea kati ya nchi hizi mbili. Lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti la Kiu kuna picha ya Jacqueline Mengi kama ambavyo inaonekana ukurasa nyuma hapo. Gazeti la Bingwa ukurasa mbele limeandika Okwi amzuia Juuko Simba, viongozi wa hawa kumuongezea mshahara mnono Bokungu, Agei njia panda, Yanga waanza balaa, wanasa mbadala wa Zulu kutua Jangwani muda wote. Daktari afichua kashfa nzito ya Karos, Azam yamkodia ndege mbaya wa Yanga. England mabingwa kombe la dunia under 20, Ibrahimovic achonga akiwa kitandani adai bado ni mnyama. Hilo ni gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele. Ukurasa nyuma linaandika hajafulia Ibrahimovic achonga akiwa kitandani adai bado ni mnyama.
Daktari afichua kashfa nzito ya Carlos baada ya kutemwa Costa aenda kutoa povu. Sharapova nuks tupu, Guardiola atajwa Bundesliga, Mahrez ajipeleka Barcelona. Leo gazeti Bingwa. Gazeti Champion yenyewe kwa mbele limeandika Kapombe Manula rasmi miaka miwili Simba. Simba yaonesha jeuri ya fedha, mshahara milioni 3 kila mmoja. Kapombe apewa milioni 35, Manula milioni 50. Niyonzima asema msiofu narudi Yanga SC. Mcameroon aikataa Simba ataka milioni 40 ya saini Yanga. Juma Nyoso Simba tena, lakini pia kiungo ala milioni 5 za Yanga saini mkataba Azam. Pikipiki, Sim TV ziko kwenye gazeti hili pia zimeandikwa kwenye gazeti hili la Champion. Ukurasa nyuma limeandika Sneijder weka rekodi Uholanzi. Ukikutwa na jezi ya Baka Saudi Arabia jela miaka 15. Ile ni gazeti la Champion limeandika ni kufa kupona NBA kesho. Ronaldo apata watoto mapacha. Hilo ni gazeti Champion. Naam, na magazeti ya kimichezo yanatukamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zaidi unaweza kuendelea kuzipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV. Endelea kuwa nasi.